Kwenye maisha ya utandawazi, unapotoa elimu kwa mtoto wako, mtengeneze mtoto wako aweze kushindana kwenye soko la ajira popote duniani. Akienda Nairobi aweze kushindana na Mkenya, akienda South Africa aweze kushindana na South Africa, akienda Marekani aweze kushindana na Marekani. Watoto wa mataifa ya watu wanaojitambua wanaandaa watoto wao kwenye ushindani wa ajira kwenye soko la dunia, soko la utandawazi. Sasa viongozi wetu hawa wanatuambia Kiswahili ni lugha ya taifa. Sawa, hatukatai lugha ya taifa. Kwa hiyo watoto wetu wote wapewe elimu yao kwa Kiswahili. Matokeo yake watoto wetu wanafuzu, hawawezi kushindana kwenye soko la ajira na watoto ambao wana uwezo wa kuzungumza Kiingereza. Kiingereza sio elimu, lakini Kiingereza ni lugha ya kimataifa inayoweza kumfanya kijana wako akauzika South Africa, akapata kazi Kenya, akapata kazi Dubai. Sijui mnanielewa? Sasa hawa jamaa wanatuambia nyie someni Kiswahili, alafu watoto wao wanakwenda kwenye academy, wanakwenda international school, magari ya njano, wanasoma Kiingereza. Tukimaliza shule, watoto wakiingia kwenye soko la ajira, huwezi kwenda Barclays Bank leo ukapewa ajira kama unaongea Kiswahili. Lazima uweze kuongea Kiswahili, uweze kuongea na Kiingereza. Uongo kweli? Huwezi ukaenda Tigo au Vodacom, huwezi kuzungumza Kiingereza ukapata kazi. Matokeo yake watoto wao ndio wanaajiriwa, watoto wa makapuku tunarudi mtaani kuwa machinga. Jambo hili linaua nguvu kazi ya taifa letu, kwa sababu haiwezi ikashindana. Nenda Kenya, nchi ya Kenya imepeleka vijana wake Abu Dhabi, Oman, Dubai, Saudi Arabia, Mauritius, Zimbabwe, Tanzania. Vijana wa Kikenya wanakuja wanapata kazi, sio kwamba wana akili kuliko wa Tanzania, lakini wa Kenya wana uwezo wa lugha za kimataifa, wanaonekana wana fit katika nafasi za management. Uongo kweli? Nenda mbuga za wanyama za Tanzania, mameneja wote wa mahoteli, mameneja wote wa hoteli za Zanzibar ni wa Kenya. Sio kwamba Watanzania hawana akili, lakini kwa sababu kwa kiwango kikubwa tumepuuza English kama lugha ya kimataifa, kama lugha ya biashara inayokuuza popote duniani, tunabaki tunabangaizana ndani ya nchi. Chadema tunasema nini? Kiingereza. Siku Mungu na wananchi mkiamua, serikali yetu ikaongozwa na Chadema, Kiingereza pamoja na lugha nyingine zote za kimataifa, Kifaransa, Kichina, hizi ni lugha za kimataifa. Huwezi ukaenda ka uchumi kadogo kama Tanzania ukapuuza lugha za kimataifa. Hizi lugha lazima zifundishwe kwenye shule zetu kuanzia chekechea. Hizi shule za kawaida za serikali, kila mtoto wetu aweze kushiriki kama walivyo vijana wa Kenya. Sawa sawa? Sijui mnanielewa? Mnanielewa ndugu zangu? Kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana, Mungu alitushushia neema ya mvua kuliko miaka mingi sana. Uongo kweli? Kila maji watu wakafa kwa mafuriko. Yale maji yote, mijitu ya serikali yenye madaraka ya kuhakikisha taifa linakuwa na maji safi na salama ya kunywa wakati wote, Mungu ameshusha mvua kwa miezi 9 mfululizo. Maji yameteremka, yamesomba watu, mifugo, madaraja yamekwenda kujaa Ruvu, yamejaa Mto Pangani, yameishia baharini. Leo miezi miwili mvua hizi zimekatika kipindi cha wiki 3-4 zilizopita. Leo tayari wananchi wanalia mvua, wanalia shida ya maji. Nimewaambia Kilimanjaro kulia maji ni aibu. Nchi kama Botswana inapata mvua mara moja kwa mwaka, na kila tone la mvua linalogusa ardhi wanalidaka. Wanafanya kitu kinachoitwa water resource management, namna ya kuivuna na kulinda rasilimali maji. Mlima ule unatema maji usiku na mchana. Uongo kweli? Hadi hii mijitu miaka 60 serikalini inashindwa kuwapa wananchi maji. Viwanda wameshindwa kuanzisha, wameshindwa hata vile viliachwa na Nyerere. Reli imekufa.
Ama jamaa, kama tuwafanyie kitu, kama tuwafanyie nini? Ndugu zangu wa Moshi, nyinyi watu wa Kilimanjaro mna uzoefu. Sisi tumefanya kazi hii nchi nzima. Magufuli alitunanini kwa sababu anasema tulimnyima kura mwaka 2015. Magufuli akaumiza sana mkoa wa Kilimanjaro, akaumiza sana mkoa wa Arusha. Katika mikoa miwili watu waliteswa na utawala wa CCM na utawala wa Magufuli ni watu wa Kilimanjaro na Arusha. Uongo kweli? Tusione aibu kutetea haki zetu. Sikiliza Kilimanjaro, tusione aibu kueleza msiba wetu, na wale watu waliotutesa ni watu wa CCM, lakini mwingine aliongoza alikuwa ni Magufuli mwenyewe. Lakini Magufuli kazi ile hakuifanya peke yake, aliifanya na Samia, aliifanya na Magufuli, aliwafanya na hao wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Hawa wote kwetu ni hasusa, hawa wote ni watu walituumiza. Lazima tuwaonyeshe kwenye uchaguzi kuanzia vijiji mpaka uchaguzi mkuu mwakani kwamba hii kaskazini hii CCM hapaswi kuokota kiti hata kimoja. Sio mikoa ya kaskazini tu, tutawatandika katika mikoa yote ya nchi. Mnasemaje Moshi? Tutawatandika katika mikoa yote, wilaya zote, kuhakikisha kwamba nchi hii mwakani inaingia serikali inayojitambua. Hii nchi, namalizia Moshi, hii nchi huhitaji miaka 20 kuibadilisha. Serikali makini ya Chadema itabadilisha nchi hii kwa kipindi ambacho hakizidi miaka 10. Maisha ya Tanzania tutashindana na Wakenya na hata kuwazidi Wakenya. Kunja ngumi, ndugu zangu wa Moshi, niweze kuaga. Moshi, simama wote, kunja ngumi, kunja, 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 kunja. Nyuma kule sijaona ngumi bado. Kunja wote ngumi, sawa sawa. Tumekubaliana ujasiri zaidi iwe mbele, si ndio? Okay, kaa kama Kamanda Mbowe. Kaa, koroga, koroga, koroga. Usimpige mwenzio. Asiye koroga mguse mgongoni. Koroga ngumi bwana, wacha mchezo. Koroga, koroga Moshi. Moshi koroga. Wapiga picha mkoroge picha hii. Okay. People. Bado, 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 bado. Moshi mnaniadhiri Moshi. Kule nyuma bado bwana, sijaona ngumi kule za kutosha. Na kule sijaona ngumi. Kila mmoja asishushe mkono. Koroga tena, koroga, tupige ya mwisho. Koroga ya mwisho ya kufa mtu hiyo. Moshi people. People. Asanteni sana ndugu zangu wa Moshi, Mungu awabariki sana.